Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kaskazini, Usharika wa Moshi Mjini, ibada ya Jumapili siku ya Bwana ya 11 baada ya Utatu na ya 12 baada ya Pentekoste.
Ni mwezi wa masomo ya unyumba na leo ni siku ya tatu, leo tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2021. Tunaongozwa na kichwa kinachosema baraka za Mungu katika nyumba zetu. Ona mama alivyo baraka katika familia.
Karibu ibadani.
Bwana apewe sifa. Basi tunawakaribisha tena katika ibada hii ya siku ya Bwana ya 11 baada ya Utatu na ya 12 baada ya Pentekoste. Na tuianze tukiliitia jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Zaburi ya 78 mstari wa 57 hadi 70 kwa msaada wa Bwana tunasoma. Bali walirudi nyuma wakahaini kama baba zao, wakapepea kama upinde usiofaa.
Wakakasirisha mahali pako, wakamtia wivu kwa sanamu zao.
Mungu akasikia, akaghadhibika, akamkataa Israeli kabisa. Akaziacha nguvu zake kutekwa na fahari zake mikononi mwa mtesi. Moto ukawala vijana wao, wanawali wao hawakuimbiwa nyimbo za harusi.
Na Roho Mtakatifu wako ili tuweze kuadhimisha utukufu wako na kukuabudu katika roho na kweli. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Wapendwa washarika, Bwana Mungu wetu yuko hapa na yu pamoja nasi. Tumsujudie, tumche na tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Watu wa Mungu, tuifungue mioyo yetu kwa unyenyekevu na tumuungamie Mungu dhambi zetu tukiwa tumepiga magoti. Mungu Mwenyezi, Baba wa milele, mimi ni maskini na dhaifu, nakutubu dhambi naungama dhambi zangu na dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekasirisha sana wanadamu, nikastahili adhabu yako, na kwa ajili ya Lakini najitendea dhambi na kutubu kweli, nakusihi kwa rehema yako unihurumie na kuniokoa. Mimi ni maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, ushike mwenendo mwema. Ungamo hili likiwa ni la kweli la kutaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili yake Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, ninatangaza ya kuwa Mungu kwa huruma zake na kwa rehema zake ametusamehe dhambi zetu zote. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tumshangilie Mungu wetu na zaburi na antifoni za siku za Utatu. Mungu wetu sisi ni kimbilio na nguvu.
Sikilize aya ya siku ya Bwana ya 11 baada ya utatu, nayo inasema hivi: Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Tuombe. Ee Mungu, walionyesha nguvu zako zisizo na kiasi, hasa kwa kuachilia dhambi na kurehemu. Utuzidishie rehema zako ili tuzifikie ahadi zako, tuyashiriki mema ya mbinguni, na kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu, aishie na kumiliki milele na milele. Amen.
Damu ya Yesu yatosha kutakasa dhambi ndugu, njoo sasa. Damu ya Yesu yatosha kutakasa dhambi ndugu, njoo sasa. Utakase moyo wako akufanye kiumbe kipya. Utakase moyo wako akufanye kiumbe kipya.
Simame tena sharika, sikie sasa neno la Mungu kama linavyoletwa kwetu kutoka katika barua ya pili ya Mtume Paulo kwa Wakorintho, barua ya pili ya Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 11 aya ya 7 hadi aya ya 15. Nami nasoma kwa msaada wa Bwana.
Je, nalifanya dhambi kunyenyekea ili ninyi mtukuzwe, kwa sababu naliwahubiri Injili ya Mungu bila ujira? Naliwanyang'anya makanisa mengine mali yao, nikitoa posho langu ili niwahudumie ninyi. Nami nilipokuwa pamoja nanyi na kuhitaji, sikumlemea mtu. Maana hao ndugu waliokuja kutoka Makedonia walinipa kadiri ya mahitaji yangu. Nami katika mambo yote nalijilinda nafsi yangu nisiwalemee hata kidogo. Tena nitajilinda, kama vile ile kweli ya Kristo ilivyo ndani yangu. Hakuna mtu atakayenifumba kinywa katika kujisifu huku katika mipaka ya Akaya. Kwa nini? Je, ni kwa sababu siwapendi ninyi? Mungu anajua. Lakini nifanyalo nitalifanya, ili niwapinge hao watafutao nafasi wasipate nafasi, ili kwamba katika neno hilo wajisifialo waonekane kuwa kama sisi. Maana watu kama hao ni mitume wa uongo, watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. Wala si ajabu, maana Shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Basi si neno kubwa watumishi wake hao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. Amen. Hili ndilo neno la Mungu. Na tukiwa tumesimama mbele za uso wa Mungu, tukiri kwa pamoja imani ya pamoja. Namwamini Mungu Baba mwenye nguvu zote, muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa na Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Baba mwenye enzi zote. Kutoka huko atakuja kuhukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Amen.
Matangazo KKKT Dayosisi ya Kaskazini Usharika wa Moshi mjini Moshi. Matangazo ya usharika siku ya Bwana ya 11 baada ya utatu, tarehe 15 mwezi wa 8 2021. Akajenga patakatifu pake kama vilele, kama dunia aliyoiweka imara milele. Zaburi 78. Karibuni wote mliofika kumwabudu Mungu leo. Bwana abariki kuingia na kutoka kwenu. Tangazo la kwanza. Leo tunaendelea na masomo ya unyumba. Mada kuu ni baraka za Mungu katika nyumba zetu. Tuyaombee masomo haya.
Namba 196, upendo wa Mungu wetu.
Ni kweli tumelala usiku uliopita, wengine katika hali ya maumivu, wengine katika hali ya uchovu na miili hii ambayo inapata adha kila wakati. Hatukuwa na matumaini ya kuona nuru ya asubuhi. Kwa neema yako Mungu umetuamsha tukiwa pamoja na wenzetu, pamoja na familia zetu, ukatukutanisha tena asubuhi. Tulipoyanyanyua macho yetu juu, tuliuona mwanga wako mkuu ukituangazia. Na sisi leo Mungu tukasema tutafika pia katika nyumba hii ya ibada ili tuje kukuabudu kama ulivyo wajibu wetu kwako. Leo Mungu tunaendelea na mfululizo wa mafundisho haya ya unyumba. Tunakuomba Baba useme na sisi, utukumbushe yale majukumu yetu, ili katika majukumu hayo tuenende sawasawa kwa mgawanyo mzuri wa kazi kati ya baba na mama na hatimaye watoto kwa ujumla na familia na kadhalika. Tunaamini kwa kupitia mafundisho haya watu wako watabadilika na watakwenda kustawi, na mwisho wa siku Mungu tutamaliza safari yetu salama katika ulimwengu huu. Amen. Ndugu zangu wapendwa washarika, masomo tuliyopewa ya kusoma leo ni kutoka katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 20. Neno la Mungu linasema, Adamu akamwita mkewe jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye aliye mama yao wote walio hai. Mithali 31 mstari wa 10 hadi 31. Nami nasoma kwa msaada wa Bwana. 31:10 hadi 31. Mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake kwa mikono kwa moyo. Afanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Tena huamka kabla haujaisha usiku. Huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Huangalia shamba akalinunua, kwa mapato ya mikono yake hupanda mizabibu. Hujifunga nguvu kiunoni kama mshipi, huitia mikono yake nguvu. Huona kama bidhaa yake ina faida, taa yake haizimiki usiku. Hutia mikono yake katika kusokota, na mikono yake huishika pia. Huwakunjulia maskini mikono yake, na huwaonyeshea wahitaji mikono yake. Hawahofii theluji watu wa nyumbani mwake, maana wote wa nyumbani mwake huvikwa nguo nyekundu. Hujifanyia mazulia ya urembo, mavazi yake kitani safi na ujuaji. Mume wake hujulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee wa nchi. Hufanya nguo za kitani na kuziuza, huwapa wafanyabiashara mishipi. Nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake, anacheka wakati ujao. Hufungua kinywa chake kwa hekima, na sheria ya wema ki katika ulimi wake. Huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu. Wanawe huondoka na kumuita heri, mumewe naye humsifu na kusema, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Mpe mapato ya mikono yako, na matendo yake yamsifu malangoni. Amen. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Leo ni siku ya tatu katika mfululizo wa masomo ya unyumba yanayobebwa na kichwa kikubwa kinachosema baraka za Mungu katika familia zetu, na chini yake kuna vichwa vidogo vidogo. Cha kwanza ambacho tulikisema juzi kinachosema baba kama baraka katika familia, na leo tutazungumza kuhusiana na nafasi ya mama katika familia. Naamini Kwamba wale waliokuwepo Jumapili walisikiliza vizuri habari za baba, na leo tutasikia vizuri habari za mama. Na katika somo hili nimeligawa ili tuweze kulielewa vizuri, nimeligawa katika sehemu nne. Sehemu ya kwanza inasema mama ni nani, na sehemu ya pili inasema Biblia inasema nini kuhusu mama, na sehemu ya tatu inasema nafasi ya mama katika familia, kwa maana ya kwamba tutamwangalia huyu mama historically kuanzia huko nyuma, nafasi yake ni ipi Kiafrika na katika mazingira yetu. Alafu mwisho tutaangalia nafasi ya mama katika mazingira ya sasa, nafasi ya mama katika mazingira ya sasa, na mwisho tutahitimisha. Bwana asifiwe. Tusikilize vizuri ili tupate kupona na tuweze kuhuisha familia zetu. Ndugu zangu wapendwa, leo tutaona jinsi mama alivyo baraka katika familia. Tunapomfikiria mama, tunajiuliza kwamba mama ni nani? Mama ni nani? Ni kweli tumesema mama ni mwenye nafasi muhimu sana katika familia. Na maandiko matakatifu pia yanasema wanawake ni jeshi kubwa. Biblia imesema hivyo. Na pia ikasema mwanamke ni mshirika wa Mungu katika uumbaji. Katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya 28. Lakini pia mahali pengine tukasikia wakisema mwanamke ni msaidizi wa mwanaume. Lakini pia ni kitabu kimeandika hivyo Mwanzo 2:18 pale Biblia iliposema si vema mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo mama ni mama wa familia. Mama ni kiumbe kinacholeta viumbe vingine duniani. Mama ni mlezi. Mama ni mkarimu. Na kwa sababu hiyo mtu anayeitwa mshirika kama Biblia ilivyosema na msaidizi, tunasema ni mtu muhimu, mwenye uwezo mkubwa na mwenye kubariki wengine pia. Sasa kutokana na dhana ya Mungu kwa mwanamke ya kumfanya mwanamke kuwa msaidizi ni kuendeleza baraka katika familia pia. Lakini pia historia inaonyesha kuwa tangu mwanzo mwanamke aliheshimika sana. Kwa wale wenye miaka mikubwa kidogo kama miaka 50 na kuendelea, wao wanafahamu kabisa kwamba huko nyuma mwanamke alichukuliwa namna gani. Alionekana mtu wa heshima, aliyeheshimiwa na jamii. Na ndio maana pia katika historia ya kimaisha, sijui sasa, lakini huko tulikotoka sisi kidogo nyuma, si mbali sana, mtu alikuwa anakamilishwa na mwanamke. Unapooa nasema sasa huyu ni mtu mzima. Kwa hiyo kama hajaoa anaonekana bado, lakini akioa basi anaambiwa hivi sasa huyu mtu ana unyumba, ni mtu mzima, anakubalika kukaa na wazee. Lakini pia zamani hizo wanawake wa Afrika wanasema, na hata mataifa mengine, wanawake hawakuruhusiwa kwenda vitani. Najua zamani vita vilikuwa kila wakati, kila mahali. Ili kuweza kupata ushindi mahali fulani au kuteka eneo fulani, vita vilifanyika sana. Na kwa sababu utawala ulikuwa ni wa kimangimangi, kichifu kichifu, basi mangi alionyesha nguvu zake kwa namna ya kuwa na jeshi lenye nguvu. Na kwa sababu hiyo wanaume walikuwa wanaenda vitani, lakini wanawake hawakuruhusiwa na wala wanaume hawakuona kwamba mwanamke ana sababu ya kwenda vitani. Hawakufanywa hivyo kwa kutokwenda vitani, si kwa sababu walikuwa hawana nguvu, si kwa sababu walikuwa hawawezi, lakini walijulikana kwamba wanawake wana umuhimu wao katika malezi ya familia, na baba akienda vitani, basi mama atabaki nyumbani na familia, akilea familia, na baba akirudi, hata kama ni baada ya miaka miwili, atakuta familia ikiwa sawa sawa kabisa. Atakuta familia ikiwa Kwa sababu wako katika mikono salama ya mama. Kwa hiyo watu waliamini ya kwamba Mungu alimpa mwanamke nafasi ya pekee kabisa kabisa kabisa. Hivyo ndivyo ilivyoonekana. Biblia inasema nini kuhusu mama? Mwandishi huyu wa kitabu cha Mithali ameainisha vizuri kabisa. Kama ulikuwa unanisikiliza vizuri katika mistari mingi niliyoisoma, mwandishi ameainisha kabisa, akatoa wasifu wa mama kwa kiwango kikubwa. Amesema mwanamke huyu huamka kabla haujaisha usiku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao, hujifunga nguvu viunoni kama mshipi, huitia mikono yake nguvu. Mume wake hujulikana malangoni aketipo pamoja na wazee wa nchi. Mume anakuwa yuko vizuri, yuko smart na heshima yake inathibitika kwa sababu ni mke amemwandaa akafanana akawa kama alivyo. Lakini pia mume ana uwezo wa kuthubutu kusema kwamba binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe mke wangu umewapita wote. Ni mwanamume yupi hapa anayeweza kusema au kumwambia mke wake moja kwa moja bila kupepesa macho, amwambie kweli Mungu ameweka wanawake wengi duniani wazuri, weupe, weusi, lakini wewe mke wangu umewazidi wote? Ni mwanamume yupi anayeweza kuthubutu kusema hivyo? Binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe mke wangu umewapita wote. Ni mwanamume yupi hapa anayeweza kusema au kumwambia mke wake moja kwa moja bila kupepesa macho, amwambie kweli Mungu ameweka wanawake wengi duniani wazuri, weupe, weusi, lakini wewe mke wangu umewazidi wote? Ni mwanamume yupi anayeweza kuthubutu kusema hivyo? Lakini mwimbaji wa Mithali amesema kwa ujasiri mkubwa sana, akasema ana uwezo wa kumsifia mke wake kwa sababu mke wake amepitisha wanawake wake vizuri kabisa kabisa. Tunapozungumza habari hii katika maandiko matakatifu, mbali na mwimbaji wa kitabu au msemaji wa kitabu hiki cha Mithali ambaye ni Sulemani, lakini vipo vitabu vingine pia vinavyozungumza habari za akina mama waliokuwa na nguvu, kama kitabu cha Esther kinazungumza habari za Esther jinsi alivyosimama imara kwa kutumia nafasi yake nzuri, kwa kutumia nafasi yake ya kuwa mke mwenye umbo zuri, mwenye sura nzuri, akawakomboa ndugu zake taifa la Kiyahudi. Na wanawake wengine kama wanawake akina Abigaili walitenda mambo makubwa katika Biblia na maandiko matakatifu enzi za miaka yao ile wakati wa Agano la Kale. Kwa hiyo tukisoma mifano hiyo yote kwenye Biblia inatupelekea kutuaminisha kwamba hakika mwanamke ni mtu muhimu sana katika jamii inayotuzunguka. Mwanamke ana huruma. Mwanamke tunasema ni mwalimu wa familia. Mwanamke ana ujasiri. Ni nani kama mama? Sasa ndugu zangu, tuangalie mama katika nafasi ya mama sasa katika familia zetu. Mama ana nafasi kubwa katika familia kama nilivyosema. Kwanza kabisa, mama ni mama wa watoto. Mama tunasema ni mlezi. Tunasema mama ni mwalimu anayelea watoto wake kwa kuwaweka katika maisha mazuri ya uadilifu. Mama anatunza familia. Mama ni nguzo ya pekee katika familia, hasa katika nafasi ya kuwaweka watoto katika maadili mazuri. Tunaposema nafasi ya mama katika Ngazi ya familia, wengi wetu hasa wenye umri mkubwa kidogo, kwa kutambua nafasi hii ya mama ndani ya familia, hawakuona sababu ya mwanamke kufanya kazi nyingine zaidi ya kazi za nyumbani, kwa maana ya kukaa na watoto na kuwalea na kuwafunda wa kiume na wa kike na kuwapa mafundo, lakini pia kufundisha watoto wote wawe wa kike wa kiume. Mama alitumia nafasi hiyo. Mama aliweza kuwafundisha watoto wake wa kike jinsi ya kuwa wamama wa heshima katika ujana wao na baadaye hata watakapoolewa. Wamama walielekeza mabinti zao jinsi watakavyotakiwa kubehave mbele za watu, mbele za jamii inayowazunguka, na kwa namna hiyo na kwa njia hiyo wakapata mafanikio. Na hiyo ilikuwa njia pia ya wao kuweza kustahimili mikiki ya unyumba baadaye huko watakapofikia. Na wakati mwingine akatazama mtoto wa kike wakasema huyu anafanana na mama yake. Huyu anafanana na mama yake. Mama yake ndivyo alivyokuwa, bibi yake ndivyo alivyokuwa. Huyu alinyonyea yale mafundisho ya bibi yule ambaye tunasema ndani ya jamii yetu alikuwa mkali sana. Alichukia uzembe, alichukia tabia za ajabu ajabu. Kwa mama alisifiwa kwa kiwango kikubwa kabisa kabisa. Mama aliweza kuwafundisha watoto wake wa kike kwa kulingana na hatua zao za miaka, wa kike na hata wa kiume. Na kwa kweli na ninyi mtakuwa mashahidi wetu kwamba mama amechukua nafasi hiyo. Wakati mwingine hakukaa na watoto wa kike tu, amekaa mpaka na watoto wa kiume. Sasa tujiulize, wewe baba, kwa nini mtoto anakukimbia anaenda kukaa na mama? Na unakuta ni jamaa kabisa lina miaka 17, 18, ametoka form 5, form 6, na unakuta anapiga story na mama kule jikoni, amekuacha baba huko sitting room. Ni wa kiume huyo. Sasa wewe baba lazima ujiulize, ni kitu gani nimeshindwa kutengeneza mazingira ya urafiki pamoja na watoto wangu, au nimekuwa mkali sana? Kwa nini usikae karibu na watoto wako, utengeneze mazingira ya kuwapenda na watoto wawe marafiki pamoja na wewe? Tena sio watoto wa miaka 17 tu, hata wengine wakubwa kabisa wameshaoa, lakini unakuta wanang'ang'ana na mama yao. Akitoka mjini akikuta baba yuko pale nyumbani na mama, kama ana lisaa moja la kukaa pale, dakika 40 za mama na dakika 20 za wote kwa pamoja, alafu baadaye anawaaga anaondoka. Kuna mahali tumekosea. Tutengeneze mazingira ambayo baba ukasimama kwenye nafasi yako, basi na mama utamfanyia wepesi. Kwa ajili ya hayo au kwa ajili ya hayo yote, tunasema mwanamke ni baraka ya pekee kabisa katika familia, kama tulivyoona kwa mwanamume wiki iliyopita. Na ikiwa atakaa katika nafasi yake na jamii kuifahamu hiyo nafasi yake, basi mama atafanyika kuwa baraka kubwa sana katika jamii inayotuzunguka. Kama tulivyoona kwamba baba hawezi kuacha nafasi yake wiki iliyopita, tumesema baba hawezi kuacha, japokuwa wakati mwingine inapokonywa, inaporwa, na tukasema mwenye kupora na mwenye kuipokonya hiyo nafasi analeta matatizo katika familia, lakini na mwenye kunyang'anywa au kuporwa ile nafasi ya ubaba naye pia abaki salama. Sasa hali kadhalika pia kwa mama ndivyo ilivyo. Huwezi kuichukua nafasi ya mama. Huwezi kusema baba mimi ngoja niingie jikoni na mama afanye shughuli nyingine. Huwezi kusema mimi baba ngoja nibaki nyumbani na mama aende akatafute pesa na wewe ubaki nyumbani tu. Na kumbuka mama sio kwamba ameajiriwa, ni kwamba anaenda kujiongeza masokoni huko, alafu wewe baba ukaamua kubaki tu nyumbani kuzunguka zunguka tu hapo nyumbani, ukasema ndio hivyo ilivyo. Hapana. Baba unatakiwa ujitambue tulipotoka na tulipo sasa, na tufanye hivyo hivyo kama tulivyofanya zamani, ili baraka ziendelee kuwepo katika familia zetu. Kwa hiyo hatuwezi kuchukua nafasi ya mama. Hii nafasi ya mama inatakiwa ibaki kama ilivyokuwa na iendelee kulelewa jinsi ambavyo Mungu anataka. Na ikumbukwe pia kwamba tangu zamani mwanamke alionekana kama pambo katika nyumba.
Katika nyumba. Kumuingiza mama kwenye majukumu makubwa na yanayotumia nguvu nyingi kunaingilia swala zima la uzazi na malezi ambayo yanahitaji muda na uangalifu wa hali ya juu. Sambamba na malezi na kukaa na watoto na kuwafundisha, lakini mama anayo nafasi na kazi ya kuzaa, kubeba ujauzito miezi 9 na kujifungua kuna mkabili na kutulia ndani miezi 3 na zaidi kwa ajili ya kutunza kile alichokipata kwa Bwana. Sasa kumuingizia kazi nyingine kwa kutokuchukua nafasi zetu, tukamwacha mama akafanya zile wajibu zile, zinaleta madhara mengine kwa wajibu ule wa kuzaa na kulea. Sasa unaweza ukafikiria kwa haraka ukasema, mchungaji, unataka kusema kwamba sasa sisi wanawake tusiende huko kutafuta maisha? Nenda ukatafute maisha sawa kulingana na changamoto zilizoko sasa, lakini wewe mama usisahau nafasi yako kama mama. Umemwona yule mwimbaji katika kitabu cha Mithali amemsifia huyu mama jinsi anavyochakarika na kazi. Anaamka asubuhi na mapema, anafanya shughuli zake, anafunga kanga kiunoni, anaonekana kama mama kweli, anapambana na majukumu yake jinsi inavyotakiwa, anamweka mume wake anakuwa smart, anapenda mume wake aonekane. Unajua kuna wanawake wasiopenda wanaume wao waonekane. Hata pale nyumbani anataka kuwa yeye ndiye msemaji mkuu hata anapokuja mgeni. Sasa hiyo haitakiwi. Mweke mume wako katika nafasi ya juu, bado hata aliyekuja akiwa kama mgeni atajua kwamba huyu ni mama. Simame katika nafasi zetu vizuri. Sasa hiyo ndivyo ilivyokuwa katika historia, jinsi mwanamke alivyotambulika kwamba alifanya shughuli zake vizuri na akakaa katika mazingira ya nyumbani huku akitekeleza majukumu yake. Ingawaje kwa kweli hawakutoka kufanya shughuli ngumu kama ilivyo sasa. Zamani mama alibaki nyumbani tu kwa ajili ya malezi, lakini kwa sasa mambo yamebadilika. Sasa hebu tuangalie nafasi ya mama katika mazingira ya sasa. Tunasema hata hivyo, kutokana na mabadiliko ya dunia na watu wanaojiita wasomi wanawake na watu wanaojiita wasomi, mwanamke amelazimika kuingilia au kulazimishwa kubeba baadhi ya majukumu yake, na wakati huo huo anabeba majukumu ya mume wake. Kwa mfano, mwanamke amejikuta yeye ni mama, lakini wakati huo huo anashika nafasi kubwa za kiuongozi, na wengine wanaenda mpaka ngazi za juu kabisa, mkuu wa mikoa mpaka rais. Sasa wengine wametoka nje, waliporuhusiwa kufanya biashara, wanafanya biashara sasa ndani ya nchi yao, lakini wanataka kutoka mpaka nje ya mipaka, na Dubai, Uganda na Kenya, biashara wanafanya. Lakini wengine wamejiingiza hata katika shughuli za kupasua kokoto. Ukienda kwenye upasuaji wa kokoto huko mitoni, na kina mama nao unakuta wanafanya hizo kazi za kupasua kokoto. Na kwa kweli, ukweli usiopingika, mambo haya yamekuwa changamoto kubwa kwa mwanamke, yamekuwa changamoto kubwa ndani ya jamii yetu. Ni kweli tunafahamu wazi kuwa hapa dunia ilipofika, huwezi tena kumrudisha mama ndani aliyezoea kutoka. Nasema ni kweli kabisa, hapa tulipofika ni vigumu kuwarudisha wanawake waliozoea kutoka, waambie leo rudi ukae kule nyumbani. Inawezekana? Kinachotakiwa ni nini sasa? Maana anatoka nje, anafanya shughuli mbalimbali, anaenda mtoni, anapasua mawe, anaenda anabeba kile kingine, na hata kwenye safari za long safari kwenye mabasi tumewakuta ni makondakta sasa. Leo inawezekana uwarudishe? Ni kweli haitawezekana, lakini sisi kanisa tunasema madhara yapo, madhara yapo. Tunaenda kwa kadri tunavyopelekwa na sayansi na teknolojia, na sisi tunabiringika biringika hivyo hivyo, lakini tunasema tusichanganye.
Changanye na tusijichanganye sana sisi. Ni kweli ulimwengu huu wa sasa unabadilika sana kwa kasi kubwa, lakini tusimame katika ule utaratibu mzuri na ule mpango mzuri ambao Mungu ameutaka, haswa tunapokuja kwa kusema kwamba tuko kwenye mtazamo wa kifamilia, ili tuweze kusimamisha imara familia iliyo imara. Ni lazima kwa kweli turudi katika pia tamaduni zetu nzuri ambazo tulizizoea, pamoja na mabadiliko haya yaliyotokea sasa hivi ambayo yanayopelekea watu kuishi tofauti na jinsi tulivyozoea, lakini tukumbuke kwamba tunatakiwa tuwe na kiasi katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na kiasi. Hata kama ni biashara nafanya, natoka, haya nirudi mapema basi. Sio kwa sababu inapasa nirudi, nimeenda mpaka Tarakea kule, nitarudi Moshi basi kwa sababu saa 3 saa 4 hamna shida, sinzia, najua nimetoka mbali kule Tarakea. Hapana, wewe ni mama. Wewe ni mama wa watoto. Watoto wanajifunza kwako. Na watoto jinsi unavyowalea ndivyo watakavyokuwa. Ukiwalea katika makuzi mazuri, watakuwa watoto wazuri sana. Kwa hiyo tunasema tukienda jinsi ya kupelekwa kama tunavyosema haiwezekani, yako madhara. Tunasema wamama kutokutulia katika familia na kulea watoto kumeleta madhara makubwa. Wengi wameacha jukumu la kuzaa au wamezaa watoto wachache sana. Mimi nasema wakati umefika wa kuwahimiza wanawake ambao Mungu amewajalia uwezo wa kuzaa wazae kuanzia watoto watano na kuendelea. Asubuhi niliwaambia wenzenu, fahari ya Mwafrika ni watoto. Kataa kubali, lakini fahari ya Mwafrika ni watoto. Isipokuwa wale ambao wameacha kufanya hivyo kwa mujibu wa Injili ya Mathayo 25 mstari wa 5 na kuendelea. Hao tuwaache, wanafanya kazi iliyo njema ya Bwana. Lakini wewe uliyejiingiza huko ukamtafuta mume ukiwa na miaka 22, 23, 24, 25, alafu unafikisha miaka 40 na watoto wawili, hapana. Tunasema zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha. Tunazungumza hivyo kwa masikitiko makubwa, kwa sababu sasa hivi watoto wanaoletwa kubatizwa ni wachache sana. Kuna upungufu mkubwa sana katika watoto sasa hivi, watoto wanaolelewa, watoto wadogo wachanga, kuna upungufu mkubwa. Sasa unaweza ukacheka tu ukasema mchungaji anasema nini? Nani anazaa watoto watano? Zaa basi hata watatu, wanne, wanne, watano, sita. Habari ya watoto kuwasomesha, Mungu anajua. Mungu anajua. Wengi walioko hapa wenye miaka 50, wewe ni wangapi bwana? Atakwambia mimi ni wa 8. Wewe ni wangapi bwana kwa wazazi wako? Mimi ni wa 7. Mimi ni wa 6. Mimi ni wa 10. Alafu tembelea watoto hao. Mradi tu kama baba aliwajibika akasimama kwenye nafasi yao, watoto watasoma wote. Si ndio jamani? Kwani tumeambiwa tukimaliza sasa hivi kizazi ndio basi hamna, dunia ni hii? Hapana. Mungu bado yupo, ataendeleza kizazi chake, na wenye kutakiwa kufanya hivyo ni sisi. Hapo nimeweka mkazo kidogo, na liwe fundisho kwa akina mama, haswa wali hawa na ninyi akina mama ambao ni wazee, muwa encourage wali zenu na watoto wenu kuwa na watoto. Asubuhi kuna mama mmoja amenifuata akaniambia, mchungaji, sio kwamba wamama hawataki kuzaa, na wazee nao changamoto, wana changamoto sasa kutokana na mambo fulani fulani ambayo sitaki kuyasema hapa. Changamoto kubwa kabisa. Nashukuru Mungu wanaokuja kanisani nafikiri wanajielewa. Wanaokuja kanisani wanajielewa. Lakini kuna kundi kubwa lililoko nje kwa kweli ambayo ni hatari, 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 hatari kubwa. Tubadilishe na aina ya maisha tunayoishi, Matumizi ya vitu tunavyotumia, vinywaji hivyo vile vya wazee wetu vilikuwa na nguvu. Sasa hivi vya kwenu vya sasa hivi vyeupe vyeupe hivi vitatupeleka pabaya. Tukiongea kama wazee, nafikiri mnaelewa tunachokisema, si ndio jamani? Si ndio? Ndio. Na Mungu awasaidie sana, atusaidie sisi sote. Sasa tunapozungumza nafasi ya baba kama tulivyozungumza wiki iliyopita na ya mama, ni vizuri tukatambua kabisa, ili mama aweze kutimiza wajibu wake vizuri na aweze kubeba majukumu hayo ya biashara, majukumu ya uongozi, majukumu ya mambo mengine mengi, lakini pia bado abaki na ile dhana ya kulea, ile dhana ya kutunza familia yake. Ni lazima basi baba asimame katika nafasi yake. Baba asimame akitekeleza wajibu wake kama tulivyosema wiki iliyopita, na kumwezesha mama kutekeleza yale majukumu yake mengine, hakuna kitakachoharibika. Mimi nijitambue ni baba na mama ajitambue ni mama. Haitatokea hata siku moja wewe baba uchukue nafasi ya mama na mama achukue nafasi ya baba. Haitatokea hata siku moja tuseme wote tunafanana 50-50. Hii mnayosema sasa hivi 50-50. Hiyo ni ya wale watu waliokwenda Beijing, hiyo tuachane nayo. Katika muktadha wa kanisa sisi tunasema hapana, baba ni baba na mama ni mama. Kwa hiyo nafasi hiyo ya 50-50, baba ni kichwa cha na mama ni msaidizi, mshirika na kadhalika na kadhalika. Sasa ndugu zangu, tunapohitimisha sasa, tunasema kwa ufupi tu kwamba pale mwanamke anapojua nafasi yake, basi inakuwa baraka tu. Wakati anapoitambua na kuisimamia sawasawa, mafanikio yanakuwepo na jamii inastawi. Tunapozungumzia mama wa leo ambaye ameajiriwa au amejiajiri, tunakaza kuwa ni lazima ajue ule wajibu wake wa msingi wa nyumbani. Asijaribiwe kuachia nafasi yake hata kama ana wasaidizi wa nyumbani. Hakikisha amemwandalia baba chakula mezani, amemwandalia baba mazingira ya maji ya kuoga, ahakikishe ameweka nyumba yake katika hali ya usafi, ahakikishe amewafunda watoto wake wa kiume na wa kike na kadhalika. Pamoja na mabadiliko yaliyoko sasa, tusiache ule msingi wa haiba ya mama. Huko Mbuyuni saa 12 ikifika, funga kibanda, nenda nyumbani. Huko mahali fulani, muda wa kufika kwenda nyumbani, nenda. Hata kama ingekubidi kukaa mpaka saa 1, saa 2, saa 3, utaleta changamoto katika nyumba yako bure. Katika kitabu cha Mithali mlango wa 14 neno la Mungu linasema hivi, mlango wa 14 mstari wa kwanza: mwanamke mwenye hekima huijenga nyumba yake, lakini mwanamke mpumbavu huibomoa kwa mikono yake. Mwanamke mwenye hekima huijenga nini? Leo nazungumza na kina mama. Hufanya nini? Hujenga nini? Lakini mwanamke mpumbavu kwa kutumia mikono. Tusifanye hivyo, tusibomoe nyumba kwa mikono yetu, badala yake tuijenge iweze kuimarika na kustawi. Sasa majadiliano ya leo yanasema ni kwa jinsi gani tutakavyoweza kumwenzi mama ili aendelee kuwa baraka katika familia. Yaani mama asimame katika nafasi yake mwenyewe. Tutamwenzi kwa kufanya nini? Jambo la kwanza, tutambue mchango mkubwa wa mama. Kama nilivyotangulia kusema, tutambue mchango mkubwa wa nani? Wa mama. Jambo la pili, Tusiwaachie majukumu mengi ambayo mengine yake yanawaondoa katika ule msingi wa kuzaa pamoja na kulea au kulea watoto katika njia inayopasa. Hiyo ndio njia ya kumwenzi mama. Maana tukiwaachia majukumu yale makubwa, tunawaondoa kwenye ule msingi ambao unatakiwa wao kama akina mama. Mwisho tunasema baba akisimama katika nafasi yake, ni wazi kuwa mama hatalemewa. Na kwa kufanya hivyo, mama atakuwa na utulivu kwa kiwango kikubwa. Atakuwa na utulivu wa mawazo na hata wa mwili, na kwa sababu hiyo ataruhusu vile vingine viweze kuchukua nafasi yake kwa kadiri Mungu anavyotaka. Basi ndugu zangu, kwa maneno hayo tumalizie tu hapo, tuweze kuyabeba haya tuliyozungumza kwa siku hii, na Mungu atuwezeshe Jumapili ijayo tupate somo lingine, na ile nyingine tufanye jumlisho la masomo yote. Amen. Nitoe nafasi hii kwa ajili ya wale wanaomshukuru Mungu kwa kufika madhabahuni, na wakati wanapofika sasa tutakuwa tunaimba wimbo ule wa 295, mmoja tu wawe wameshafika. Kitabu cha Zaburi mlango wa 116 mstari wa 12 na 13. Maneno ya Mungu yanasema hivi: nimrudishie nini Bwana kwa ukarimu wake wote alionitendea? Nitakipokea kikombe cha wokovu na kukitangaza jina la Bwana. Basi ninyi mliofika katika nyumba ya Bwana, katika madhabahu hii, ninajua ya kwamba mmetafakari mkanuia kwamba ni lazima leo mfike katika madhabahu ya Bwana. Na mimi nikitangazia kwamba nadhiri ambayo mliiweka kwa imani Mungu ameipokea, na zaidi sana sadaka ambazo mliziweka katika mikono yenu, basi Mungu akapate kuzipokea sawasawa na mapenzi yake. Amen. Pokeni baraka yake. Bwana awabariki na kuwalinda. Bwana awaangazie nuru za uso wake na kuwafadhili, na Bwana awainulie uso wake awape amani. Baraka hii nawatakia ninyi nyote katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Enendeni kwa amani, mkamtumikie Mungu kwa furaha.
Bwana wangu, moyoni nina amani tele, nimepata baraka nyingi kwako Mwana wa Mungu. Nipe Mwokozi wangu Yesu, amani toka mbinguni, niwe mwana wa Mungu. Nipe Mwokozi wangu Yesu, amani toka mbinguni, niwe mwana wa Mungu.
Ee Mungu mwenye neema na rehema, umetupa fadhili nyingi. Kwa hiyo twakusihi uyapokee matoleo ya watu wako katika upendo wako, uyatume yalete matunda ya kiroho, ili ufalme wako uenezwe hapa na popote duniani. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Nitafurahi na kushangilia wewe. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya wote. Tunakuomba uliongoze kanisa lako takatifu ili lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote, imani yetu izidi. Tunaiombea serikali yetu, uipe neema, ituongoze katika mema yote, nchi iwe na amani, nasi tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu, tusipatwe na mabaya. Tunaombea wote wenye shida mbalimbali, ugonjwa na taabu. Pekee sana Mungu, tunakuja mbele zako siku ya leo tukiwa na unyenyekevu, tukiwa tumeinama mbele zako, tukiamini ya kwamba Mungu, wewe Mungu unaweza. Leo ni siku ambayo Mungu imetengwa kwa ajili ya watoto wako kuzungumza na wewe, kuleta kilio chetu mbele zako Mungu, hasa kwa ajili ya janga hili la korona. Tumepata na kupita katika kipindi kigumu, tumepoteza wapendwa wetu wengi sana, tumepoteza wengine waliokuwa na nafasi katika jamii, lakini Mungu, kwa ajili ya gonjwa hili ambalo limeletwa na Ibilisi, limeendelea kutuletea shida na kuwa changamoto kubwa katika nchi yetu na ulimwengu kwa ujumla wake. Ee Mungu mwenye enzi, leo hii tunakuja kwako kwa ajili ya toba. Yawezekana tumekukosea sana Mungu, tumekuwa wenye dhambi mbele zako, tumefanya maovu ambayo hakika yamekukasirisha huko mbinguni, na ulipotazama huku duniani ukaona kwamba hakuna hata mmoja aliye mwema. Ni kweli tunajua ya kwamba hakuna aliye mwema, lakini kwa neema yako tunapoitambua wewe unatustahilisha. Basi Baba, kwa moyo wa unyenyekevu na roho ya toba, tunakuomba na kufanya toba ya kweli kwa yale yote ambayo tumeyafanya ambayo ni kinyume na mapenzi yako. Watu wako wamekwenda visivyo, watu wako wametenda maovu ya kupita kiasi, kiasi kwamba Mungu, hakuna anayetambua kwamba wewe upo.
Lakini sisi wachache tunaofahamu na tukaamua leo kuzungumza na wewe na siku zilizopita, tunaamini ya kwamba wewe ni Mungu, kwa sababu umesema niite nami nitakuitikia, nawe utatuonyesha mambo makubwa na magumu tusiyoyajua. Lakini zaidi sana ukasema pale tunapolemewa na kuzidikiwa, basi tukutazame wewe. Tunaamini ya kwamba Mungu, hakuna jambo lolote usiloliweza. Wewe yote yanawezekana kwako. Hata hili ambalo Mungu linaitwa Uviko 19, kuondoka na kuyeyusha ni kazi ndogo. Hata sasa tunaamini kwamba uviko umeenda kushindwa na uviko utaenda kuisha sasa katikati ya jamii na katikati ya familia na katikati ya watu wako. Watu wako watakuwa salama, wataishi kwa amani na kwa utulivu, na kazi zitaendelea kama kawaida. E Mungu, endelea kutuhuisha katika maisha ya kiroho ili tuendelee kujua kwamba wewe ni Mungu unayependa, lakini pia unayesikia pale tunaposikiliza. Na sasa Mungu, ninainua mkono wangu huu naweka katika boksi hili ambalo yamenenwa mengi katika boksi hili. Wameandika vitu vingi, watoto wako wamelemewa na mizigo, wamejua kabisa kwamba Mungu wewe ndio uliyesema kwamba njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa mizigo. Wakatambua kwamba wakileta mizigo kwako wewe utaleta wepesi katika maisha yao. Naomba uzungumze na hitaji la kila mmoja Bwana. Nenda kafungue vile vyote vilivyofungwa ambavyo shetani amefunga katika njia yake. Nenda ukafungue njia hiyo Mungu, kwa sababu tunaamini kabisa akifunga njia moja, zipo njia nyingi ambazo ziko wazi. Asante Bwana Yesu, kwa sababu utaenda kusema kwa ajili ya yote yaliyowekwa katika boksi hili. Utaenda kuzungumza na watu wako na Roho Mtakatifu ataenda kudumu. E Mungu mwema, tunakuomba kama ni watu walio wagonjwa katika magonjwa mengine, ninakuomba kwa njia ya imani walioweka katika boksi hili wakapone sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kama ni watu ambao wameweka mahitaji huku, hali zao za kiuchumi ni mbaya, wamezidikiwa, wafanye nini? Wengine wanahitaji ada kwa ajili ya watoto wa shule, wengine wanahitaji mambo mbalimbali, na wengine wanahitaji hata wenzi katika maisha. Mungu, nenda kaseme kwa njia ya imani, sisi tunaamini ya kwamba utatenda. E Bwana, tunaomba hayo tukiamini kabisa kwamba wewe ni Mungu mwema na mwaminifu katika maisha ya watu wako. Tunaomba hayo Baba, tukiamini ya kwamba kutoka kwako. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike duniani kama yanavyofanyika mbinguni. Utupe leo riziki zetu, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe usiingize majaribuni, bali utuokoe maovu. Kwani ufalme na nguvu. Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupe amani yake, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nashukuru sana kwamba tumefika mwisho wa ibada yetu ya siku ya leo, na nawashukuru wote ambao mmefika na mkaja kuabudu pamoja nasi. Nasema amani ya Bwana iwatangulie sasa mnaporudi nyumbani.
Amen. Namalizia kwa kusema neema.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen.
Enendeni kwa amani ya Bwana.
Amen.